Msichana mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Fatuma Samweli, mkazi wa eneo la Jitulize mkoani Singida, amenusurika kuuawa na wananchi baada ya kukutwa ndani ya nyumba ya mkazi mmoja wa eneo hilo akijaribu kuiba deki.
Nani alikutuma hiyo deki?
Anakaa.
Musa.
Mmeshakuja kuiba mara ngapi hapa kwenye mji? Eti. Mmeshakuja mara ngapi kuiba hapa? Eh? Hujawahi kuja wakati mliiba na deki nyingine hapa? Si mliiba TV nyinyi hapa?
Tuliibiwa TV mara ya kwanza. Mara ya kwanza TV tuliiba.
Sio wewe, wakati wewe mwenyewe unasema na wenzio nao. Wenzio wako wangapi?
Mama mjazie ndoo tatu, alafu yule dada wa Makai mjazie ndoo moja.
Sema basi wenzio wako wangapi? Wawili. Wako sehemu gani? Ila mlikuja nao. Ukamwacha wapi? Alafu baada hapo wakakwambia wewe ndio uingie ndani kuiba, si ndio?
Musa.
Ulikuwa umeshabeba nini?
Ndio mama mpe ndoo tatu ya fipa na yule dada wa Makai mpe ndoo moja.
Alikuwa amechukua deki.
Ulikuwa umebeba nini? Sema basi.
Alafu hizo za kitambaa mpe mama hawa.
Sasa kama hujabeba kitu huko ndani ulikuwa unatafuta nini?
25 25, hizo nyingine 13.
Na nini? Deki peke yake.
Usimwachie watu lakini.
Baadhi ya mashuhuda wakizungumzia tukio hilo walikuwa nayo kueleza.
Mara ya kwanza niliibiwa TV, lakini nilikuja nilipata kwa mazingira tu na yeye alikamatwa hivyo hivyo na tukaja tukaipata. Lakini sasa hivi ni mara ya pili ndio nimeibiwa deki na mtu mwenyewe huyu ndio tumempata.
Na sasa hivi imekuwaje mpaka mkamuona huyu mwizi?
Huyu mimi nilikuwa kazini nimefanya kukuitwa na jirani yangu akawa amemjua kwa ndani, akawa amemfungia, akachukua kufuli lake akamfungia kwa nje, kwa sababu msichana wangu alikuwa ametoka kwenda kuangalia maji bombani. Ndio yeye alivyomuona ametoka na yeye ndio akaingia.
Walikuwa ngapi?
Alikuwa huyu huyu mmoja. Maanake alikuwa amesema yuko peke yake. Huyo mwingine hatujamuona.
Nilikuwa nimetoka kununua vitafuno. Kwa hiyo wakati narudi nimemwona msichana wa huyu mama wanaenda hivi na mama walikuwa wanaenda idara kuangalia maji. Kuingia ndani ndo nikasikia kelele pale sebuleni kama vile mtu ananyofoa vitu. Sasa ile nikajiuliza, huyu mama Nehemia hayupo na huyu msichana hayupo, nani aliyoko sebuleni? Kawa naita mama Nehemia, ikawa kimya. Nikaita Neema kimya, ikabidi nichungulie sebuleni, kuchungulia ndo nikamkuta.
Watu chukua bajaji.
Ataondoka huyu.
Hawezi kwenda.